Kipindi hiki cha Kumekucha Michezo kinaletwa kwenu kwa ushirikiano na mafuta ya Konfi.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri, na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Habari za asubuhi muhisani mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi cha Kumekucha Michezo. Kama ilivyokuwa ada, tunakutana hapa asubuhi kujuzana mengi ya kimichezo yaliyojiri hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na hata katika bara la Ulaya. Karibu sana naye kualika katikati ya dimba, naitwa Hemedi Kivuyo. Tutakuwa na mengi, ni pamoja na mchezo wa kickboxing na ngumi. Tutakuwa pia na kocha mkuu wa timu ya Coastal Union Juma Mgunda ambaye alipoteza hivi juzi kwa mabao 3-1 dhidi ya mwalimu mzoefu Charles Boniface Mkwasa ya Ruvu Shooting. Anasema nini kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa? Lakini pia tutakuwa na uwanja wa Benjamin Mkapa utayari kwa kuikaribisha Yanga na Simba tarehe 7 mwezi huu katika pambano la kukatana shoka la raundi ya kwanza ya mzunguko wa ligi katika mzunguko wa kwanza kabla ya kuingia mzunguko wa pili kati ya Yanga na Simba. Si Simba na Yanga bali ni Yanga na Simba. Pia tutaangalia ligi kuu ya bara, Azam nayo ikiendelea kusuasua, lakini bado wana matumaini ya kufika mbali. Pia tutaenda katika anga la kimataifa. Karibu sana, na niko hapa kwa hisani kubwa ya mafuta ya Comfy. Mafuta ya Comfy ndio yamenihisani mimi kuwa hapa. Karibu sana muhisani mtazamaji, kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Tutaanza hii leo na mchezo wa kickboxing na masumbwi. Wana masumbwi baadhi yao wameanza kustaafu, wengine wameanza kuachana na ngumi na sasa kuandaa vipaji vipya. Tutawamulika wale mabondia wa zamani ama wa miaka iliyopita, watuambie hivi sasa wakiwa wao wanakwenda kupumzika wanaacha alama gani, ama wanainua, ama ni vijana watawainua kiasi gani, watumia mchango wao ili waje kukamata nafasi zao. Punde si punde nitaanza kuungana na Anton Ruta. Yeye ni miongoni mwa viongozi wa PST na amekuwa katika masumbwi kwa muda mrefu sana. Atatuambia hivi sasa mabondia wengi wanakwenda kupumzika sasa, kwa maana ya kustaafu mchezo huo. Wakistaafu wanafanya nini katika kuibua vipaji? Karibu sana muhisani mtazamaji, baadaye nawe unaweza ukapata ridhaa ya kupiga simu hapa studioni. Niungane sasa na Anton Ruta. Habari za asubuhi kama unanisikia.
Salama salama, Himidi Kivuyo, hapa kwema tu.
Naam, huku kumekucha salama. Vipi, mna kitu gani mmekiandaa sasa kwa mabondia wazoefu?
Ni kwamba sisi mabondia nguli wa zamani, mimi Rashid Matumla, Kulwa Kindonde na mabondia wengine pamoja na kundi la wanamuziki pamoja na watu wa kickboxing, kwa kufahamu kwamba 70% ya vijana ajira yao huwa ni michezo, tumeandaa kitu ambacho kitatukunatisha wote kwa pamoja Hapo tarehe 13 siku ya Ijumaa katika ukumbi wa Kingazi ulioko huku Kijichi, Mtoni Kijichi. Kwa hiyo kwenye ukumbi wa Kingazi siku ya Ijumaa tarehe 13 tumeandaa, kutakuwa kuna show za aina mbalimbali ikiwemo kickboxing, ikiwemo boxing, ikiwemo wanamuziki hawa vizazi vipya. Lakini hayo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, tunawaonyesha mfumo mzuri wa kupita, ukizingatia na sasa hivi sisi diwani wetu huku ni Nyamlani ambaye ni mwanamichezo vile vile. Kwa hiyo sisi huku kata ya Kijichi lengo letu ni kuionyesha serikali yetu ya taifa Tanzania kwamba kwenye michezo ajira 70% ya vijana ni michezo. Kwa hiyo tunaweza tukawa watu wa kwanza kama tumeunganika watu wa boxing, kickboxing, music. Kwa hiyo tunaweza tukatoa grupu moja kubwa sana ambalo likashangaza wilaya yote ya Temeke. Sisi watu wa Kijichi tu hapa Mtoni Kijichi katika ukumbi wa hapo Kingazi siku ya Ijumaa studio.
Hawa mabondia barobaro watatoka wapi? Ni wa hapo hapo Kijichi ama mtachukua kila pembe?
Tumeamua kwa sababu hii ni ya hapa hapa Kijichi. Asilimia kubwa itakuwa ya hapa hapa Kijichi, lakini tutawashindanisha na mabondia wanaotoka maeneo mbalimbali hapa hapa jiji la Dar es Salaam kwa karibu. Hali kadhalika hata hawa wanamuziki ni wa hapa hapa Kijichi, lakini tutawashindanisha na baadhi ya wanamuziki wanaotoka kwenye vitongoji vingine vingine vya mbalimbali, na hasa na hata hawa kickboxing na hawa watu wa filamu vile vile. Yani tutakuwa ni kamchanganyiko fulani, lakini lengo ni kutaka kuleta ushindani fulani wa hapa na pale, ionekane kwamba hiki kitu kimeandaliwa zaidi kiutaalamu. Lakini lengo kubwa kama nilivyokuambia ni kuhakikisha hapa Kijichi, katika eneo hili la Kijichi, tutataka misaada mingi mikubwa kutoka hata kwa baadhi. Nimekuambia tuna diwani wetu sasa hivi ni mwanamichezo Nyamlani ambaye anajulikana kwamba yeye ni mwenyewe ni mwanamichezo. Hali kadhalika wako wanamichezo wengi, hata huyu mjomba nasikia tuko naye huku Kijichi. Yaani tuko wengi sana. Mzee Jamali Wambo nafikiri unamfahamu, tuko naye huku Kijichi. Kwa hiyo hao ni moja ya kampani ambao tunataka tuhakikishe kwamba tunaitoa kitu kingine ni Kijichi. Unajua mimi kutokana na safari zangu za nje mara nyingi nimekuja nikagundua kuna baadhi ya nchi zinajulikana kutokana na michezo yao. Kwa mfano kama Cuba wanajulikana sana kutokana na upande wa ngumi. Ukija hapa Ethiopia wanajulikana kimataifa sana kutokana na wanariadha wao, hasa wale wa mbio ndefu. Sasa unaweza kukuta Kijichi na sisi tukawa kama kisiwa fulani tumejitenga kutokana na kutoa aidha mabondia wakali, aidha wanamuziki wakali, aidha makikiboksa wakali, yani katika tasnia hiyo aidha wacheza filamu wakali. Tunataka tufanye kitu kama hicho kwa jiji la Dar es Salaam, tukitambua kwamba 70% ya vijana ni ajira.
Na mbona inaonekana kama ni bonanza tu? Kuna mpango gani baada ya kuwapata na kuendelea kuwaendeleza hivi? Sababu inaweza kawa ni mchezo wa siku moja, baada ya hapo wakaenda kusikojulikana.
Hapana, ndio maana nikakwambia tumejipanga tayari, maanake tayari kuna kambi. Kwa mfano kama hapa karibuni katika ukumbi wa Tanapo kulikuwa kuna mashindano, Rashid Matumla alikuwa ameandaa makubwa tu na walihudhuria watu wengi. Hali kadhalika hizi filamu, kuna wachezaji wetu ambao walicheza sana hii kwenye unaitwa Ulingo wa Moto. Hali kadhalika ukija kwenye upande wa kickboxing tunao vile vile, yani kiuhalisia hasa kwa sababu tayari tunao vijana na tayari tunayo majimu na tayari tunazo vibendi vidogo vidogo vya mtaani na tayari tunao nani, tunayo watu ambao wanatusupport. Yuko bwana mmoja anaitwa Rasi Mr. Manywele, huyu anaitwa Manywele, ni maarufu sana kwenye kipande hiki cha maeneo ya mgeni nani huku kwetu Kijichi. Kwa hiyo naye anatupiga tafu nzuri. Kwa hiyo mimi na imani kwa ushirikiano tutakao kuwa nao, kwa sababu sisi wote tunajua masuala ya michezo yanaajiri asilimia kubwa ya vijana. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha tunatoka, nadhani bwana Kivuyo ni leo kwenye pointi yetu, kwa sababu vijana hawa wako wengi sana mtaani, hawana kazi ya kufanya kitu. Tunajua asilimia kubwa ya ajira yao ni huwa ni michezo. Kwa hiyo wewe zingatia hilo, kuna kitu kikali kinakuja kutoka Kijichi.
Asante Ruta, kabla ya kuachana na wewe, ingawa nitaungana pia na Emmanuel Mlundwa, tugusie pambano la Mthailand dhidi ya Twaha Kiduku. Kuna nini kilitokea baada ya pambano hilo kukosa nguvu dakika za mwisho na kuwakatisha watu tamaa?
Unajua nitakuambia lile pambano la Mthailand na Twaha Kiduku, mimi kwa uzoefu wangu jinsi nilivyoona ni kwamba yule Mthailand ukiangalia rekodi yake inambeba kuliko Twaha Kiduku. Lakini kitu ambacho nilikuja kuimprove na kujua kwamba inaonekana yule Mthailand ni yule, kutokana na mambo ya lockdown alishaacha ngumi kwa muda mrefu kama miaka miwili iliyopita. Sasa aliposikia kuna pambano akafanya yale mazoezi ya kushtua, lakini kiuhalisia yule ni bondia mmoja mkali, na mimi mwenyewe nilishaenda na bondia mmoja anaitwa Said Mondi wa Tanga, nilienda naye Thailand. Kwa kweli alipigwa raundi mbili tu alichukua. Yule bondia ni mkali sana, alishampiga bondia mwingine wa Tanzania Omari Ramadhani, naye alimpiga kwa knockout. Kwa hiyo yule bondia mimi ninamfahamu. Sasa nilichojifunza ni kwamba yule inaonekana kama alishaamua kunyamaza tu ngumi kutokana na umri.
Sasa Ruta, inaonekana kiwango alichoonyesha sio dhaifu, isipokuwa alikuwa anaonyesha mzaha zaidi, na inaonekana aliambiwa kwamba pambano si la ubingwa dakika za mwisho baada ya kufika hapa nchini.
Na hilo linachangia, ndio maana nikasema kwamba yule alikosa morali tu, lakini kiuhalisia ukija kwenye rekodi yule sio bondia wa masera masera, na ili hatuwezi kumlaumu mtu kwamba labda pengine promoter alimleta bondia. Unajua ni kama wanasema mtu anaajiriwa benki ili alinde hela, lakini mwingine anaajiriwa benki kutokana na unani wake, basi anakuwa anaiba hela. Kwa hiyo yule aliletwa hapa ili kutaka kuonyesha ule umahiri wake alioonyesha katika mapambano yake yote mpaka akawa anagombea mikanda mikubwa mikubwa mingi, lakini alipokuja hapa akaleta mzaa mzaa, na ndio maana hasa wa mwaka jana nilivyoenda na yule bondia Bangaiza Selemani Bangaiza nchini Australia, yule bondia hakulipwa kutokana na kwamba alionyesha kafanya masiala. Sasa wenzetu vitu kama hivi kadri tunavyoendelea, bondia kama yule kiuhalisia ambaye amekuja kufanya masiala masiala, sio kwamba kaja kupigana.
Asante.
Kila mtu anaona, hata nyinyi waandishi wa habari mmeona huyu kaja kufanya vitu kama hivi, huwa hawalipwi.
Asante Anton Ruta, tukutakia asubuhi njema.
Okay, asante sana, asante sana.
Asante sana. Huyo ni Anton Ruta, miongoni mwa mapromota na waamuzi wa mchezo wa ngumi akizungumza nami hapa. Lakini sasa kabla ya kuendelea tena na mchezo wa ngumi, kwanza tuangalie moja moja tulizokuandalia asubuhi hii leo. Tuungane sasa na kocha mkuu wa timu ya Coastal Union Juma Mgunda akielezea madhila yaliyompata alikuwa kufumuliwa mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa wanajipanga kwenda mji kasoro bahari.
Na Mtibwa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo tutakuwa tuko hapa, tutatrain leo kidogo na kesho, lakini Mungu akijalia Jumatano baada ya mazoezi ya asubuhi tutakwenda Morogoro.
Na baada ya mchezo wa jana, labda katika mchezo unaofuata wachezaji gani mtawakosa?
Kuhusu labda majeruhi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna, pamoja kwamba mechi ilikuwa tough kidogo, lakini hakuna ambaye mpaka sasa hivi kwamba ameripoti kwa dokta kwamba hataweza kuitumikia Coastal Union. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kubwa ni kwamba tukafanyie kazi yale mapungufu yajitokeza. Pamoja na mapungufu, lakini kuna mazuri yalifanyika. Kwa hiyo yale tukafanya yawe mazuri zaidi ili katika mchezo ujao basi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kocha mwenzio, mchezaji mwenzio wa zamani Charles Boniface Mkwasa, baada ya mchezo inaonekana kuna kitu anakuelekeza, ni kitu gani?
Hatuzungumza, mimi nikiri wakati naanza mafunzo ya mpira. Yeye ananiita coach, mimi namuita chief. Yule alikuwa ni instructor wangu kwenye intermediate course, ile course ya ngazi ya kati. Na pia nimefanya naye kazi kwa muda mfupi akiwa mwalimu wa timu ya taifa. Tulikuja pale kama task force kuja kumuongeza nguvu mie Kibadeni, tukaenda pale kwenye camp South Africa nafikiri 2015. Kwa hiyo ni mwalimu wangu, is a brother, lakini pia ni kati ya walimu ambao nawaheshimu. Ni mwalimu ambaye ni mzuri, ni mwalimu ambaye amefika level kubwa, naheshimu hilo. Kwa hiyo na kikubwa tunaheshimiana, lakini alikuwa ananiambia timu yangu ilivyo na ameelekeza maelekezo mengi ya kiufundi, namshukuru kwa hilo. Ameniambia vitu vingi, amenitia moyo kwamba kwa kazi unayofanya na kwa vijana uliokuwa nao endelea kufanya moja hili, moja mbili tatu, naamini kabisa utakuwa na timu nzuri. Namshukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye pale, nilikuwa naongea mtu na mwalimu wake, mtu na kaka yake. Japo nimekuta kwenye mpira yeye anatoka toka, mimi ndo naingia yeye anatoka, lakini mwisho wa yote alikuwa ananipa ushauri tu kwamba nini cha kufanya kutokana na timu ilivyo na muendelezo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo.
Haya, ni Juma Mgunda huyo, pia ni mchezaji wa zamani wa Tanzania, mchezaji mzoefu. Walimu wengi ambao hivi sasa wanafundisha ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao ni wazawa, nao wameshawahi kutumikia mpira wa Tanzania. Inaonekana ni kwa namna gani unapokuwa katika kipaji hicho, basi baadaye inakuwa taaluma kwako na kwenda kufundisha. Vyema sana wachezaji wanaostaafu sasa pia hapana shaka wengine watakuja kuwa makocha wa magolikipa, ili baadaye tuendelee kuzalisha vipaji na vipaji. Mkwasa ni mwalimu wa timu ya Ruvu Shooting, alikuwa mchezaji wa Young Africans, timu ya taifa. Kadhalika Juma Mgunda, ukienda kwa mwalimu wa KMC, kadhalika ukienda kwa mwalimu wa Gwambina, kadhalika walimu wengi, kocha msaidizi wa timu ya Simba Suleiman Matola, wote walikuwa ni wachezaji wa Tanzania, hata timu ya taifa pia, lakini sasa hivi ni makocha. Ni kwa namna gani basi vipaji hivi vinaendelezwa na vijana wa sasa? Kazi kwenu. Meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Nsajigwa Gordon amesema uwanja huo u tayari kuwapokea Simba na Yanga tarehe 7 kwa kuwa uwanja huo uko vizuri sehemu zote. Karibu Gordon Nsajigwa.
Hali ya uwanja iko vizuri, nafikiri unaweza ukajionea wenyewe uwanja uko vizuri, ni ulikuwa haujatumika hapa siku mbili tatu, sababu tulikuwa na matukio mengine ambayo yalikuwa hayahusishi sana pichi. Kwa hiyo imekuja vizuri, imekaa katika hali nzuri na tunausubiri huo mchezo kwa hamu wa tarehe 7. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri. Uwanja bahati nzuri sana au mbaya sana, uwanja huu hata kama hautumiki bado kuna vitu vinatakiwa tuendelee kuvifanyia marekebisho. Ni kama eneo la kuchezea pichi. Hizi ni nyasi ambazo ni nyasi halisi, zinakuwa kila siku, zinaingiliwa na wadudu, zinaingiliwa na magonjwa. Kwa hiyo tunaendelea kuzifanyia maintenance kila siku iendayo kwa Mungu. Lakini maeneo mengine tu kwa sababu mchezo huo ni mkubwa, tunategemea kuwa na watu.
Meneja mtunza uwanja wa Benjamin Mkapa, miongoni mwa viwanja bora na vikubwa sana Afrika, akisema uwanja huo uko tayari kwa sehemu zote, kwa maana ya pitch, yani katikati mwa uwanja unapochezewa kandanda, majukwaani na sehemu nyinginezo. Twende sasa Bujumbura ya Burundi, ambapo ligi kuu ya nchi hiyo imeendelea kutamalaki. Tuungane na Balen Haverimana.
Timu ya Vitalo ambayo ilianza kwa kusuasua sasa inafanya vizuri ni baada ya kuifunga Les Elephants bao 2-1, Royal FC kuicharaza Aigle Noir 2-1, Bumamuru kuishinda Interstars bao 1-0. Timu ambazo zinasuasua kwa sasa ni Messager Ngozi ambayo imetoka sare ya 1-1 na Kayanza United, Musongati kulazwa na Atletico Academy bao 1-0, Bujumbura City kufungwa na Rukinzo mabao 4-2, Jumanne Niyonkuru na Seko Alexini walimu wa Musongati na Bujumbura City.
Nafikiri kikubwa ni watu wa Msongati kusaidiana na washueri pamoja na stafu zao ili kuona kama tutatoka kwa hiyo wakati. Tumeona tumecheza kesi yetu yote na penalti na kata kuingia, mimi nafikiri ni hivyo.
Tatizo lipo kwa upande wa nyuma ma defenders hawako sawa, hawako wanafanya kazi tunawaambia. Tatizo lipo kabisa.
Mshambuliaji wa Rukinzo Kasongo Benjamin amepachika mabao yote hayo manne kwenye mtanange huo na hapa anafahamisha furaha yake.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maombi mbele kwanza, wengine baadaye. Mimi nafurahi sana na napongeza wenzangu pia walionisaidia kunipatia mapasi juu niaze.
Mitanange mingine iliyopigwa ni Flambeau du Centre kutoka sare ya 1-1 na Olympic Star, Muzinga ikizidi kudidimia na kulazwa na Burundi Sport Dynamique kwa bao 1-0. Kwenye wiki ya 8 Olympic Star inaongoza kwa alama 17 huku Muzinga ikichukua nafasi ya mwisho na alama 5. Nikiripoti kutoka Bujumbura, mimi ni Bali Verimana wa ITV.
Aksantum Balen Haverimana kutoka Bujumbura ya Burundi kwenye ligi kuu ya nchi hiyo. Turejee hapa nyumbani katika ligi kuu yetu hivi sasa. Young Africans leo itakuwa ugenini kabla ya mchezo wa tarehe 7. Ninamtafuta msemaji ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Young Africans Hassan Bumbuli, kama unanisikia, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa. Habari za ITV Radio 1.
Huku bwana tumeamka salama na tunashukuru, tuendelea vyema kabisa. Wachezaji na benchi la ufundi wameamkaje huko mlipo?
Wachezaji na benchi la ufundi wako salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Baada ya kuwa tumemkosa Haruna Niyonzima katika mechi iliyopita kutokana na kusumbuliwa na malaria, lakini amerejea na amefanya mazoezi na wenzake, kwa hiyo naye yuko sawa sawa kabisa.
Naam. Naam. Carlinhos ambaye naye hakuonekana mechi kadhaa.
Yeye tutaendelea kumkosa nadhani mpaka timu itakaporejea leo usiku. Kwa kesho tutajua status yake baada ya madaktari kuwa wamefika hapa mjini na kumwasesi maendeleo yake na namna gani, kwa sababu tunaporudi tu leo baada ya mchezo wa leo tutarudi na ndege ya usiku kuanza maandalizi ya mchezo unaofuatia.
Na mchezo wa leo unafanyika uwanja gani? Kwa sababu kumekuwa na sintofahamu hivi.
Tunacheza kwenye uwanja wa Gwambina Complex, lakini lazima tuseme ukweli kwamba hatujafurahishwa na jinsi ambavyo treatment walitupatia watu wa Gwambina jana wakati tunakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa kama kuna kitu fulani hivi, yani kama mechi ya Yanga ni so special, wanaleta vurugu, hawataki timu kuingia uwanjani. Timu imekaa kwa zaidi ya dakika 20 getini, watu wanafanya fujo tu, hawataki baadhi ya viongozi walioambatana na timu waingie uwanjani. Yani imekuwa shagala bagala, wakati sisi tunakwenda kule, tunakwenda mbali na hizo pointi tatu tunaweza kwenda kugombania, tunawapelekea hela, kwa sababu hata wakicheza wao Gwambina na nani, uwanja ule haujai.
Mm.
Sisi tunakwenda kule tunawajazia uwanja.
Mm.
Unaona, tunakwenda kule mpira ni furaha, yani wanaleta mambo ya ushirikina yasiyokuwa na sababu, kuzuia watu wasiingie uwanjani.
Mm.
Sijui watu wameambatana na timu na wapo kwenye msafara wa timu, na wazuiaje kuingia kwenye mazoezi ya timu ambayo wao wamekuja kuisupport timu, na ni viongozi wa baadhi viongozi wa matawi, baadhi viongozi wa kamati mbalimbali, unawazuiaje?
Mm.
Kwa hiyo tukaona si jambo la ungwana. Alafu wanasema kabisa, oh, hapa ni Gwambina sijui, yani unajitamba hivi kama kuna kitu fulani hivi. Na sasa imekuwa ni kawaida kwa hizi timu ndogo ndogo, timu wanapania mechi moja ya Yanga, afu mechi zingine zote wanafungwa, na matokeo yake wanashuka daraja, yani wakosa sijui wamefanya nini kwenye ligi.
Mm.
Kwa hiyo hatukufurahishwa na hicho kitu, lakini tunashukuru kwamba baadaye tuliingia, timu ilifanya mazoezi na tukaondoka tukarudi Mwanza kwa ajili ya kujiandaa na siku ya leo, na tunaamini kwamba leo vyombo vyote vitaangalia hiyo mechi na kuona kwamba kusiwe na usumbufu kama ule ambao tuliupata jana. Ili sisi tunapokwenda kule tukacheze mpira, tutoe burudani kwa watu ambao wanakuja kuangalia. Tuachane na mambo ya kizamani zamani haya ya kukaa mara tunazuiana magetini mara nini. Wao wanakuja Dar es Salaam, Dar es Salaam jiji la ustaarabu ili wanapokuja wala hatuwabuguzi wala hatutaki kujua wanafanya mazoezi kwa namna gani.
Naam.
Wanakwendaga tu uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru wanafanya mazoezi.
Mm.
Sisi tunakutana nao siku ya mechi tunacheza, wala hatuna sababu ya kuweka walinzi na vitu vingine. Sasa huko mikoani imekuwa kidogo tabu kwa kweli. Tumeanzia Musoma tumepata hiyo tabu.
Mm.
Tumekuja hata hapa Gwambina tumepata hiyo tabu. Tunashangaa ni kwa nini inakuwa hivi.
Na kukuwa na kiongozi yoyote wa TFF, kwa sababu TFF sasa hivi wamekuwa wakali kwa kanuni za kuweza kuwachukulia hatua hata kama sio papo kwa papo.
Kama umeona kwenye hiyo video kuna hao wanajiita viongozi wa sijui ni viongozi wa Gwambina sijui na nini, kwa sababu jana ilikuwa ni mazoezi yale ya kikanuni ambayo sisi tulikuwa tuutumie uwanja.
Mm. Naam.
Hakukuwepo na kiongozi ambaye tunaweza kumfahamu kwamba ni wa TFF. Inawezekana ni wale viongozi wa hiyo nani wa chama cha soka cha Misungwi ambao ndio unajua tena ni wenyeji wa timu na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba ustaarabu inabidi uzingatiwe sana, especially katika mazingira kama haya. Hizi timu sidhani kama tunasonga mbele kwa timu kuanza. Timu yenyewe ndio mnajijenga, mnaanza kuleta uhasama mkubwa na timu kubwa kama Yanga bila sababu za msingi, yani kutaka tu pengine labda tupate sijui kiki, sijui tupate tumewafunga Yanga, yani haipendezi. Ni swala la kwamba timu imekuja kufanya mazoezi yake kikanuni, mnawapokea kistaarabu, wanaingia, kwa sababu ndio uungwana kwenye mpira.
Naam.
Tunataka tuanze kufanyana fitina ambazo hazina sababu wala hazitupeleki popote kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Naam, kwa ujumla timu imeandaliwa vipi na mwalimu kuingia mchezo huo ambao kabla ya mchezo, baada ya mchezo huo mna mechi nyingine kubwa ya dabi?
Mechi zote sisi kwetu ni kubwa, maana zote ni mechi za ligi na zote zina pointi 3, isipokuwa mechi ya dabi tu, kwa sababu imekuwa ni dabi na tunacheza na timu kongwe, ndio pengine labda inaweza ikachukuliwa kama ni tofauti, lakini maandalizi ya mechi ya Gwambina ni sawa sawa na maandalizi ya mechi ya Simba, ni sawa sawa na maandalizi ya mechi zingine zote tulizozicheza, kwa sababu umuhimu wa pointi 3 uko pale pale na umuhimu wa kushinda huo mchezo uko pale pale, ili sisi kujiweka kwenye pace nzuri ya kutoa ubingwa kama ambavyo tumenuia msimu huu.
Kwa hiyo maandalizi yamefanyika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunaenda uwanjani na tunaibuka na ushindi. Na katika kikosi hatuna majeruhi so far kwa wale ambao wako Mwanza. Ni uchaguzi tu wa mwalimu ampange nani amtumie nani kulingana na aina ya uwanja na aina ya mchezo anaotaka kuutumia kwa siku ya leo. Lakini so far kikosi kiko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mwalimu mwenyewe anasema kama alivyoahidi siku ya kwanza, kila mechi kwetu sisi ni mechi kama fainali. Ili tuweze kutoa ubingwa lazima tuwe na hiyo mentality ya kwamba kila mechi tunayotakiwa kushinda ndio tunaocheza tunatakiwa tushinde, iwe kama fainali tushinde, kwa sababu tusipofanya hivyo tukaconcentrate labda na mechi mbili tatu, maana yake ni kwamba tukilose point huku, hizo mechi mbili tatu tunazo concentrate nazo hazitatusaidia kutupa ubingwa. Kwa hiyo umuhimu wa mchezo huu tunaufahamu, na mwalimu amesema wazi kwamba kila mchezo anaocheza yeye lazima tupambane kuhakikisha tunapata pointi tatu, na ndipo tutakapokuwa salama kwenye mbio zetu za ubingwa.
Naam, na hongereni kwa kuwa ni timu ambayo takriban mechi tano, zaidi ya tano sasa hamjapoteza mchezo wowote, na ndio timu pekee ambayo haijapoteza katika ligi, na
Ya mechi 8, kwa hiyo unaweza ukaona.
sisi tunawatakia kila laheri na safari njema baada ya mchezo kurejea Dar es Salaam.
Haya, asante, tunashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Young Africans Hassan Bumbuli akiungana nasi katika Kumekucha Michezo kuelezea pambano lao la leo. Na mara baada ya mchezo wa hii leo, Yanga atarejea Dar es Salaam moja kwa moja baada ya mchezo huo kwa ajili ya kujiwinda dhidi ya timu ya Simba. Pambano litapigwa tarehe 7 uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumemsikia meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa akitanabaisha kwamba uwanja u tayari kupokea pambano hilo gumu la kukata na shoka. Sasa namtafuta kiongozi mmojawapo wa timu ya soka ya Simba, nikimpata hewani basi tutaungana naye hapa, lakini tuendelee na moja moja. Wakati Yanga ikizidi kuwasha moto katika ligi kuu Tanzania bara, Azam FC ikisuasua, nao Simba ikirejea makali yake baada ya kupoteza pointi 6. Wadau wa soka wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya hao farasi watatu katika ligi wanavyokimbizana.
Lakini wale unakumbuka kwamba na sisi wachezaji nao wanatakiwa wajitume. Kama wakujituma pamoja na kikosi kipana tutavurunda. Umenielewa? Pamoja na kikosi kipana kama wachezaji hawakujituma tutavurunda. Lakini nachoamini haya mabadiliko yaliyoanza jana yatakuwa ni muhimu sana kwa wachezaji wenyewe.
Ni ubingwa tu. Maana ya ubingwa ni kuchukua kombe. Wananchi tuna jambo letu na jambo limetimia, no discussion. Na hata wenzetu wa upande wa pili wanalijua hilo. Huwa mwananchi akitangulia mbele, Simba kumkimbiza huyu bwana ni mtihani, miaka 900. Ila yeye akitangulia mbele, mimi ni sawa na kumsukuma mlevi kilabuni. Iko hivi, iko hivi, tunawaambia wasahau ubingwa.
Msimu ulioisha amedraw mara 4, kafungwa mara 2 na amechukua ubingwa. Kwa hiyo hawa wametangulia tu. Wametangulia tu. Lakini kazi iko pale pale. Yaani wenyewe wajipange tu. Kudraw kwa Azam, kushinda kwa Yanga, walikuja na mbio za vijiti hivyo hivyo. Lakini kwa formula ya Simba nayoiona haiko kazi. Iko kazi.
Alikosekana Chama mechi mbili kapigwa, ina maana kurejea kwake Chama inamaanisha Simba ni mchezaji muhimu sana kuliko wengine na mkapata ushindi mkubwa jana.
Na hapana, sio si ni muhimu, lakini si kana kwamba ni muhimu sana, ila kuna shida ambayo ilikuwa imepatikana ndani ya klabu ya Simba. Lakini hatuwezi tukasema yaliyoko ndani. Sisi ni wanachama na ule ni uongozi. Uongozi unapokuwa umeparaganyika au baba na mama wanapokuwa wamegombana ndani, ikiwa ni siri ya baba na mama, watoto hawapaswi kujua baba na mama wamegombana kwa sababu gani. Si umenielewa? Kwa hiyo ule ulikuwa ni ugomvi wa viongozi na ulikuwa ni siri na haitakiwi ikavuja. Kwa hiyo lile lilitokea ndio pale ilipofikia hatua watu wakaona kuna tafrani fulani na Simba kupoteza mwelekeo.
Amepata ushindi kwa Polisi, Hata msimu uliopita walisuluhu zote mbili. Lakini safari wameanza vizuri kwa Polisi, wameanza vizuri kwa Biashara Mara, vile vile kwa KMC wamepata ushindi. Kwa hiyo picha inaonekana hapa ni kwamba tunataka ubingwa kwa hali na dhati. Ushaelewa eh? Ila kuhusu hiyo mechi ya Simba, nafikiri Simba wenyewe washaanza kujigamba kwamba watachukua pointi 6 kwetu sisi, lakini sio kweli. Lazima tutapambana kwa hali na dhati tupate ushindi hata sare, ili mbio za ubingwa ziko safi.
Unafikiri una kikosi cha kukuwezesha kupambana na hao wakubwa wenzio na kuweza kuwashinda mwisho wa msimu?
Ya kwa mfano kama kwa Azam hawezi kupata chochote kwetu sisi. Lazima tutawafunga tu. Kwa hali na dhati tutawafunga Azam. Kwa Simba lote linatokea kwenye mpira, kwa Simba lote linatokea, sare, ushindi kwetu safi.
Haya ni mashabiki hao wakijenga hoja, kila mmoja akijenga hoja kuitetea timu yake kwamba itaibuka na ushindi. Young Africans baada ya mchezo wa leo watacheza na Simba. Mara baada ya Simba hapana shaka wanaweza kucheza na JKT alafu Azam FC. Ni vigogo kweli kweli, ni miongoni mwa mechi tatu ngumu kweli kweli ambazo zimejipanga sehemu moja. Twende katika tennis ambapo wachezaji watakaoshiriki mashindano ya tennis ya BQ yatakayofanyika Novemba 22 katika viwanja vya klabu ya Gymkhana wametakiwa kufanya mazoezi kwa bidii ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwania zawadi nono ambazo zimeahidiwa kutolewa na mdhamini katika mashindano ya mwaka huu.
Muda ndio huu, muda ndio huu kwa sababu tumebakiwa na wiki 3. Leo ni tarehe 1, tumebakiwa na wiki 3. Kwa hiyo kila mtu ni vizuri akapasha misuli yake moto, kwa sababu tunategemea mashindano mwaka huu yatakuwa surprise kwenye zawadi. Zitakuwa zawadi nzuri na zawadi ni nono kabisa kwa mujibu wa sponsor yetu.
Haya sasa, baada ya hayo tuende katika masumbwi. Kwenye masumbwi hivi karibuni kulikuwa kuna pambano kati ya Twaha Kiduku Mtanzania na bondia kutoka Thailand. Bondia mzoefu na promota wa siku nyingi Emmanuel Mlundwa anafafanua pambano hilo.
Mimi nikizungumza kama bondia wa zamani najiuliza, nimetoka Thailand kuja Tanzania kupigana pambano la ubingwa. Baada ya kufika Tanzania siambiwi kwamba hilo pambano sio la ubingwa mpaka siku moja ya pambano ndio naambia hilo pambano sio la ubingwa tena. Kwanza moral inakuwa sina kama bondia kupigana hilo, na vile vile najiuliza nitapiganaje raundi 12 ambazo mimi hazina faida, na huenda vile vile nimekubali malipo madogo kwa sababu najua kwamba nikishinda nitapata ubingwa vile vile. Sasa yote hayo lazima tuangalie kwamba nani psychologically imemuaffect vipi jamaa, kwamba alipigane anavyotaka au apigane kimasiara. Sisi ambao tumejaribu kucheza, au nikija sio kama sio bondia, nikija kama referee mwenye experience, yani referee mwenye ujuzi mkubwa, na nategemea katika wiki mbili na kuna nchi wameniita kwenda kufundisha na kufahamisha kwamba kwa jinsi alivyopigana, kama ni pambano halali, ningeamrisha kwamba asilipwe.
Emmanuel Mlundwa anasema bondia huyo alikuwa na mzaha mwingi baada ya kuambiwa pambano si la ubingwa. Tuende katika mashindano ya vishale ambapo mashindano ya vishale ya kujiweka sawa kabla ya kushiriki mashindano ya kimataifa yaliyoanza, rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa hapana, yaliyoanza Segerea jijini Dar es Salaam yanatarajiwa yamemalizika hivi karibuni, na baadhi ya washiriki na viongozi wameelezea mafanikio na changamoto ya mashindano hayo yaliyomalizika hivi karibuni.
Hapa Mekasa tupo kwa ajili ya kuandaa mashindano yetu ya Dar es Salaam kama mazoezi. Sisi wana Dar es Salaam mara nyingi tunakuwa mazoezi ya pamoja kwa ajili ya maandalizi ya mashindano yoyote yatakayokuwa mbele yetu, kwa sababu sisi huwa mara nyingi ni mabingwa wa mchezo huu wa vishale, mchezo wote utakajitokeza.
Ya maandalizi ni mazuri sana. Kwanza tunamshukuru sana mhusika wa eneo hili Kutuandalia mashindano kwa ajili ya kujiandaa na mashindano yajayo ambayo yanategemea kufanyika hapa Dar es Salaam kwenye klabu moja ya KT.
Kwa kweli vilabu vya Dar es Salaam vyote nasema vinashiriki kwa mujibu wa taarifa nilizopata kwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia changamoto zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam kuhusu wanawake, ushiriki wa wanawake kwenye mchezo wa vishale, zote zinajulikana siku zote. Unajua mchezo ni wito. Kwa hiyo kama mchezaji mwanamke asipokuwa na wito wa michezo yoyote, hawezi kushiriki mchezo wa darts. Kwanza, sababu kubwa mchezo huu asilimia kubwa, ndugu mtangazaji, unaona unachezeka maeneo kama haya. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa pia ya wanawake wengi wake za watu.
Naam, hewani hapa sasa ninamtafuta Kasongo Sumani, fullback wa zamani wa timu ya soka ya Simba. Nitakapompata hewani hapa tutaungana naye. Lakini kabla ya kuungana naye kwanza twende huko Shinyanga ambapo mabondia Isa Salum wa Kahama na Kadula Tamimu wa Morogoro maarufu kama Black Mamba wametambiana kuonyeshana umwamba katika pambano la ngumi za ridhaa litakalofanyika tarehe 28 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa wa mji wa Kahama, ikiwa ni mara ya kwanza mchezo huo kuchezwa mkoani humo. Mshana, karibu.
Wakizungumza baada ya kusainiana mkataba wa kupigana ngumi za ridhaa siku ya tarehe 28 mwezi huu, bondia Isa Salum maarufu kama Simba wa Ngumi na Kudila Tamimu maarufu kama Black Mamba, kila mmoja kwa wakati wake ametamba kuonyesha umwamba wake katika mchezo huo ambao utachezwa kwa mara ya kwanza Kahama mkoani Shinyanga. Aidha, kaimu rais wa komisheni ya mchezo wa ngumi Tanzania Bwana Agapito Basili amesema malengo ya chama cha mchezo wa ngumi Tanzania ni kutangaza mchezo huo kila mkoa ili kuhamasisha vijana kuupenda na kujiunga na mchezo huo, huku afisa michezo wa halmashauri ya mji Kahama Bilupola Mkomwa akitoa rai kwa vijana, haswa vijana wa kike, kujitokeza kujiunga na mchezo wa ngumi kama njia mojawapo ya kujipatia ajira.
Na waahidi watu wangu, mimi lazima nimpige mtu, hatopita raundi mbili tu, wala hata siongei sana, ila uhakika, yani mimi nataka nionyeshe mimi ni nani. Tumeshampiga mtu kule kwao, na hapa lazima tumpige, hawezi kumaliza raundi tatu. Uhakika nimejiandaa vizuri, nimetrain vizuri, niko vizuri.
Nafikiri usijui kama atafikisha hata raundi ya tatu, na uhakika huo hawezi akamaliza raundi. Mimi ndio Kudula Tamimu, kwa jina la wengine wanapenda kuniita Black Mamba. Mawe lazima ukae, na anakaa kweli, hawezi kumaliza raundi. Huyo ameniletea punching bag, ana kulipiga tu, nampiga kivyovyote kwa sababu jinsi nilivyomwangalia sina wasiwasi, sina hofu. Kwa maana huyu bwana akaingia choo kisichoingilika, kujisaidia kwake ni shughuli nzito. Mimi ndio Kudra Tamimu, lazima akae na anakaa kweli.
Sisi kama commission, lengo letu kama tulivyosema ni kusambaza mchezo wa ngumi karibu mikoa yote ya Tanzania, na tumeanza na hii Shinyanga, hasa kwenye wilaya ya Kahama, na ni kweli tumeingia mpaka kwenye ofisi za serikali, wametupokea vizuri na tunaamini mchezo utasonga mbele kwa jinsi tulivyoona mabondia wote wako vizuri. Kudwa Tamimu ni bondia ambaye ni bondia wa siku nyingi na ana mechi nyingi, ni mzuri. Huyo bwana mdogo na Isa Salum ni bondia mzuri, amekuja na moto kwa sababu hajapoteza mechi hata moja toka alipoanza kucheza mechi zake ameweza kucheza. Kwa hivyo naamini watu wa Kahama watapata mchezo mzuri sana. Ni washauri wakusanyike kwa wingi uwanjani siku hiyo, angalie burudani.
Ninaomba niwahamasishe vijana kwa sababu sasa hivi michezo ni ajira, haswa haswa watoto wa kike. Watoto wa kike wapo mabondia ambao wanapigana. Nafikiri tujitokeze, tutaona siku hiyo bondia wa dunia wa kike atakuwepo na atapigana. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wote wa kike na wa kiume, lakini pia nawahamasisha wazazi wenzangu, kwa sababu wazazi wakati mwingine wanaona kwamba kwa nini mtoto huyu aende akacheze mchezo huu au kwa nini mtoto ajiingize kwenye michezo. Mimi nafikiri michezo ni ajira, na mtoto kama ana kipaji basi naomba tusiwazuie watoto.
Aidha, kaimu rais wa komisheni ya mchezo wa ngumi Tanzania Agapito Basili amesema mchezo huo wa tarehe 28 utatanguliwa na mchezo kati ya bondia wa kike wa kimataifa Oliver Vunjabei ambaye atapambana na Flora Malechela kwa lengo la kuwahamasisha wanawake kuupenda na kucheza mchezo huo. Nikiripoti kutoka Kahama mkoani Shinyanga, ni mwanamichezo wako Frank Mshana, ITV.
Halima Vunjabei ni miongoni mwa mabondia matata kweli kweli kutoka Dar es Salaam, ameenda Shinyanga sasa. Niliambiwa katika line hapa na watafuta viongozi wa timu ya Simba baada ya kuongea na msemaji wa Young Africans. Sasa sijui katika line atakuwepo msemaji mwingi, mhamasishaji wa Young Africans ama kiongozi wa Simba. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, Hemedi Kivuyo, inanyiritika kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Antonio Nugaz hapa, ndugu yangu, vipi huko Dar es Salaam na ITV?
Kwa hiyo huku njema, naona line ya simu imekupendelea wewe baada ya kuwakosa viongozi wa Simba, nao wanatafuta line na wewe ndio umeipata. Habari za Misungwi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na rehema. Habari za Misungwi ni nzuri. Kikosi kilitrain mara ya mwisho jana pale uwanja wa Misungwi. Kwa hiyo na kurejea jijini Mwanza kwa ajili ya kupata malazi na kumalizia sehemu kati ya maandalizi yale ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo mchezo wa leo. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, hali ilivyo, namna ambavyo watu wamehamasika, namna ambavyo mvuto upo, imebidi niweze kusema kauli ya kwamba wana Mwanza, kanda ya Ziwa, ni ngome ya Yanga. Hemed Kivuyo, ni ngome ya Yanga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwanza upendo wao, namna ambavyo wanaisapoti timu yao, namna ambavyo wanakuwa wamejitoa kwa ajili ya timu yao, kuanzia mapokezi, maandalizi, unapotoka, wanavyokea, jinsi wanavyokuja kila sehemu, kwenye mazoezi, kwenye nini, kutoa ushauri, na hata inapokuja wengine wanataka hata kutoa michango kwa ajili ya sehemu palipopungua, lakini tunawaambia kabisa michango yao wasiwe na wasiwasi, itazidi kupokelewa na Dr. Mshindo Mbete Msola. Lakini kwa sasa tuendelee kuwapa shukrani tu wadhamini wetu SportPesa, Brand Chapa, GSM, Taifa Gesi pamoja na maji yake, huku tukitaraji kwamba wao wana Yanga wa kanda ya Ziwa na sehemu yote Tanzania tunakwenda kupata alama tatu insha Allah jioni ya leo dhidi ya Gwambina.
Kuna wachezaji gani ambaye hawajaungana na timu kwa sababu mbalimbali na watakosekana hii leo?
Waliokosekana ni wale wale wawili, ambaye ni Carlinhos, ambaye yeye alipokuwa hajawa vizuri afya yake alibaki Dar es Salaam. Not only Carlinhos but also Mapinduzi Balama Kipenseli bado, lakini the rest of the team ipo kwa ajili ya mapambano na kuhakikisha kabisa hizi alama 9 ambazo tumekuja kuzisaka kanda ya Ziwa zinapatikana zote, wakati sisi tukiwa tumeweka kibindoni alama 6, bado 3 kukamilisha lile lengo kuu kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni kuwataka tu wapenzi, mashabiki na wanachama ambao hawapo hapa jijini Mwanza kupitia ITV na Radio One Stereo kujua kwamba sisi tupo kwa ajili yao, na insha Allah watuombee dua kupata alama 3 za leo dhidi ya Gwambina. Na mwalimu Cedric Kaze jana nilipozungumza naye akasema, Nugaz, tutacheza mpira, watu watafurahi kwa kile ambacho tutaweza kukiona, ila itakayobaki ni rehema yake Mwenyezi Mungu tu.
Madaktari wanasema nini kuhusiana na maumivu ya Haruna na Carlinhos, wataendelea kukosekana katika mchezo baada ya huu?
Kiufupi, Haruna Hakizimana Niyonzima hakuwa na maumivu zaidi ni malaria, ambapo alikuwa kwenye dozi baada ya kupata treatment. Kwa hiyo ataendelea kuwepo na ameanza kutrain jana na juzi, Kwa hiyo tuache tuone kile ambacho kitaweza kutolewa na mwalimu, halafu Hemed Kivuyo nitarudi kwako hata kama ni jioni ya leo kuzungumza lile lililo bora, na wasikilizaji na watazamaji wa ITV na Radio One Stereo wajue kabisa kwamba tupo hapa kwa ajili yao na kila kitu kitakwenda sawa.
Carlinhos vipi yeye? Aliumia sehemu gani?
Aliumia mazoezini, kwa hiyo amebakia Dar es Salaam. Nadhani ameshapata ile soft recovery, kwa hiyo tukirudi tutajumuika naye insha Allah biizzatillahi biqudratillahi. Naamini atakaa sawa kwa ajili ya mapambano ya tarehe 7 adhimu ya kupeleka burudani ndani ya uwanja wa Mkapa. Acha kwanza tumalizane na Gwambina leo.
Mbona kama unajiamini sana na pengine unawapa matumaini watu pengine, kwa sababu mpira ni dakika 90 na hakuna kujiamini na hakuna timu ndogo, na Yanga michezo yao yote hamna timu rahisi.
Cha kwanza sio kujiamini, ni maandalizi na mcheza kwao kutunzwa vile vile. Tarehe 7 ni ya kwetu, na ukitazama sisi consistency of winning inatubeba. Kwanza tunamshukuru Mungu hatujapoteza mchezo, tulitoka sare. Kwa hiyo tupo katika page ambayo inatupa sababu ya sisi kushinda, inatupa uwezo wa kushinda, inatujenga kisaikolojia kupata alama tatu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linapelekea hata mashabiki, wanachama na wapenzi nao wapate nguvu, wajue kabisa kwamba sisi sio watu wa mchezo mchezo, Hemed Kivuyo. Kwa hiyo tuangalie inshallah jioni ya leo dhidi ya Gwambina, halafu maswali mazuri tutakuja kuyazungumza live ITV na Radio 1, kama sio kesho ni kesho kutwa. Hemed Kivuyo.
Hali ya uwanja ikoje hapo? Hali ya uwanja ikoje? Watu walitegemea labda mnaweza mkacheza Kirumba.
Hali ya uwanja ni nzuri. Yale maboresho ambayo walitaka wahusika bodi ya ligi pamoja na TFF yameshafanyiwa kazi, na ndio maana umeruhusika. Na jana wametrain wachezaji, wamesema uwanja ni mzuri, acha tubwage tuone wapi palipokaa sawa na wapi palipopiga. Tutajua dakika 90 za leo, lakini naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah alama tatu tunaweza kuzipata hapo. Hemed Kivuyo.
Insha Allah, nakushukuru kwa kuungana nami asubuhi ya hii leo. Ninakutakia asubuhi njema.
Na mimi nawatakia wasikilizaji na watazamaji wote wa vipindi vyenu muendelee Medi kukaza vivyo hivyo. Hakika unafanya jambo lilotukuka na ulimwengu utakuja kukukumbuka na utaenzi kazi zako. Wape salamu, waulize sisi na wao ni tarehe 7.
Amin. Aya, wape salamu huko Misungwi Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa Young Africans. Lakini awali niliungana pia na msemaji wa Young Africans Hassan Bumbuli. Laini ya simu nilikuwa nawatafuta viongozi wa timu ya Simba, lakini inaonekana Nugaz amekuwa mjanja zaidi kuiwahi laini hii kabla ya viongozi wa Simba, na wakati unakwenda matiti kweli kweli, lakini si mwisho wa vipindi vya michezo. Hata usiku tutakuwa na vipindi kama hivyo na redio zetu tutaendelea kuwatafuta kuzungumza nao. Twende hapa sasa ambapo dereva wa Mercedes Lewis Hamilton amefikiria kustaafu mbio za magari za langalanga mwishoni mwa msimu huu. Bingwa huyo wa dunia alieleza wazo lake la kustaafu baada ya kushinda mbio za jana za juzi za Emilia Romagna Grand Prix, akisema kwa umri alionao wa miaka 35 yuko tayari kuhamishia mawazo yake kwenye familia yake. Ushindi wa juzi unamsogeza karibu kufikia rekodi ya Michael Schumacher ya ushindi mara ya ubingwa mara 7, huku pia akimpiku Mjerumani huyo kwa ushindi wa mbio. Na katika soka nchini Uingereza, gwiji wa soka wa Manchester United na timu ya taifa ya England Sir Bobby Charlton, unamuona hapo, ameripotiwa kupatwa ugonjwa wa afya ya akili wa dementia. Sir Bobby Charlton kama unavyomuona hapo. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kurejea katika afya yake. Ndio tunahitimisha sasa kipindi cha Kumekucha Michezo. Shukran za dhati zikuendee Mafuta ya Konfi kwa kutusababisha kuwa hapa, kwa kuwapatia wanamichezo kila lililojema, lililojiri, litakalojiri na linalotarajiwa kujiri. Langu jina naitwa Hemedi Kivuyo. Shukran kwa mwongozaji wangu Tomo Bare pamoja na Gumbo kwa upande wa sauti. Naitwa Hemedi Kivuyo. Punde si punde itafuata habari za saa. Mara baada ya habari za saa itakuja Kumekucha Kishindo. Tafadhali endelea kuitazama ITV, haijawahi kuishiwa habari za kuburudisha na kuelimisha.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, tabasamu lako lionekane, na uzuri wako usambae. Tabasamu langu linasambaa kwa uzuri, na uzuri huu ruhusu kwa watu wako, na ufanye uzuri huu uende kote.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.